Mimi Mheshimiwa Naibu Waziri niendelee kusema tumeridhishwa sana na mikakati na hatua mlizozichukua dhidi ya mapambano ya ugonjwa huu wa UKIMWI. Sisi tumekuja kwa component moja tu ya UKIMWI, lakini kwa sababu sisi ni wabunge, mtuwie radhi, kuna wakati mwingine tumeuliza hadi maswali mengine ambayo pengine kamati zingine zingehusika kuuliza, lakini kwa sababu sisi ni wabunge hatuna mipaka, huwa tunauliza maswali yote.
Mm, mm. Ni kweli.
Tumeuliza ya kamera, tumeuliza ya misamaha ya kina mama wanaojifungua gerezani na wenye watoto, yote ni sisi ni wajibu wetu. Kwa hiyo mtuwie radhi kwa hilo, na lakini tunashukuru mmetupa majibu mazuri, na sisi kwa kweli kwa niaba ya wabunge tutakwenda kutoa ushauri wetu nini cha kufanyika, na kwa sababu sisi ndio watunzi wa sheria, basi haya yote tunaweza kwenda kuyajadili kwa kina, lakini kwa msingi kabisa mmeyajibu vizuri maswali na tunashukuru kwa hatua mlizozichukua. Nikupongeze sana mkuu wa Jeshi la Magereza, hatusikii kelele sana sasa hivi, mnafanya kazi vizuri. Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi vizuri. Lakini yote yote tunamshukuru sana na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa jambo kwa mambo yote haya.
Mm, kabisa.
Mnaoyajibu mnayajibu kwa niaba yake, mnayoyafanya mnayafanya kwa niaba yake, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu mkuu na anafanya kazi kwa Watanzania wote. Mimi niendelee kushukuru na kupongeza. Ushauri wetu huwa tunaotoa kwenye taarifa ya kamati, lakini kwa kifupi au kwa taarifa ya awali ni kwamba tumeridhishwa na kazi mnavyofanya. Mimi nakumbuka niliwahi kuhudumia Wizara ya Madini, Mheshimiwa Naibu, nakumbuka tulikuwa tuna mikoa ya kimadini na huwa tunaanzisha mikoa ya kimadini kwa maana ya kuconcentrate, yani katika mkoa fulani mnaupa hadhi ya kimkoa.
Ni kweli. Mm.
Sasa sijui, hebu Mheshimiwa Naibu Waziri wa unayepambana na masuala ya UKIMWI, hebu angalia kuangalia hizi afua zetu. Nadhani magereza lingekuwa kama ni mkoa fulani wa masuala ya UKIMWI ya kupambana tu na masuala ya maambukizi ya UKIMWI na kuwapa tiba kwa jeshi, yani kwa magereza yote tungeitambua that way, ili tuwe na mikakati madhubuti moja kwa moja dhidi ya maambukizi ya UKIMWI na mikakati ya kuweza kuwapatia tiba. Ni binadamu wako mle ndani, aidha kwa makosa, si kwa makosa, lakini ni binadamu na binadamu wote ni sawa. Katika sekta ya afya lazima tuwahudumie. Kwa hiyo mimi nadhani hili mjaribu kutusaidia kukaa na wataalamu, na sisi mtatushauri na sisi tutatoa ushauri wetu kuona ni namna gani ya kuliwezesha hilo, ili kusudi wapate huduma vizuri katika masuala haya. Japo mmeshaanza kulifanya, kutoa mafunzo kwa wataalamu hasa wa jeshi la magereza, kupata wataalamu kutoka nje ya jeshi kuwaleta ndani ya jeshi, lakini na hata waliopo kuwapa mafunzo mazuri ili waweze kutoa huduma vizuri zaidi katika maeneo yetu haya. Lakini vile vile utoaji wa dawa umeimarika, lakini tukisha kutambua hili jeshi kama mkoa fulani kimikakati, nadhani hata ile swala la kutoa huduma za karibu kwa maana ya bima ya afya kwa wafungwa, huduma za CTC na mambo mengine yanaweza kaimarika vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeliweka katika hali ya kimkakati. Kwa mimi niwaombe muendelee na mikakati hiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, nadhani hilo liko ndani ya uwezo wenu, mnaweza kabisa kulipanga na kuweza kulitafutia njia madhubuti.
Viongozi wote na maafisa magereza wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesimama kwa ajili ya kusalimia, lakini niwashukuru nikiwa kama naibu waziri ambaye anasimamia eneo hili la mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeridhishwa na kufurahishwa na mikakati ambayo Jeshi la Magereza imeweka kwa ajili ya wenzetu ambao pengine wamegundulika wanaishi na virusi vya UKIMWI. Afande Kamishna Kaka Nyamka, tunakupongeza sana sana, lakini na wizara yetu ya mambo ya ndani, naibu waziri na mheshimiwa waziri kaka yangu Masauni, tunawapongeza kwa kweli. Mimi nimepata fursa ya kuwa napita kwenye magereza, lakini kwa mara hii nimeona utofauti wa namna ambavyo mmejipanga kukabiliana na UKIMWI mahali pa kazi.
Watumishi nimeona wanapata fursa, lakini nimeona wanapewa programu zao za lishe, lakini wanaweza kushiriki. Nimefurahi Mheshimiwa Mwenyekiti kuona kumbe Wizara ya Mambo ya Ndani wamejiandaa, watapitisha wataalamu kupita kwenye mikoa, kwenye magereza mbalimbali kutoa elimu. Tunapongeza sana.
Upande wa ushauri kuchimba kisima, juzi wakati nimetembelea kwenye bustani ili kuiboresha bustani, tuliona kuna haja ya kuwa na kisima ili bustani yetu iweze kuendelea na kupata mboga za kuwalisha wafungwa. Kwa hiyo nimeshatoa maelekezo, tutafute wataalamu wafanye survey, tuchimbe hicho kisima. Uwezo huo upo. Kuhusiana na CCTV kamera kwamba mheshimiwa kuiona mle ndani. Hivi sasa tumeanza mradi wa kufunga hizi kamera. Tumeanza na magereza yale makuu nchini, Central Prisons. Karibu magereza 10 tunaendelea. Tukikamilisha magereza makuu tunakuja kwenye magereza ya wilaya ambayo ndani yake itakuwa ni pamoja na gereza Chato. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Huduma za afya gerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, gereza Chato lina chumba kimoja cha kutolea huduma za afya ndani ya gereza, Prison Sick Bay. Lakini pia kuna zahanati ya nje ya gereza inayotoa huduma kwa watumishi, familia za watumishi, jamii inayozunguka gereza, japo bado ujenzi wake unaendelea sehemu ya maabara. Wafungwa na mahabusu pia hupatiwa rufaa kwenda hospitali ya wilaya ya Chato kwa huduma ambazo hazipatikani katika gereza hili. Mwenyekiti, hali ya maambukizi ya ukimwi katika magereza kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2023, jumla ya wafungwa na mahabusu waliopimwa virusi vya ukimwi walikuwa 14,174. Waliokutwa na maambukizi walikuwa 502 ambao ni sawa na 4%. Na wote walianzishiwa dawa. Hata hivyo, waliopatikana na ugonjwa wa kifua kikuu pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi walikuwa 47. Na wote wamewekwa kwenye dawa. Aidha, jeshi la magereza linahudumia jumla ya watumishi 200 wanaoishi na maambukizi ya virusi, walioambukiza na virusi vya ukimwi na walioamua kujiweka wazi na kwa hiari. Upatikanaji wa tiba za kwa magonjwa nyemelezi magerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na magonjwa nyemelezi, wafungwa na mahabusu wamekuwa wakipatiwa tiba hizo kwa kuzingatia mwongozo wa matibabu ya magonjwa nyemelezi. Baadhi ya magonjwa hayo ni kifua kikuu na magonjwa mbalimbali ya ngozi na vichomi. Dawa kinga za kifua kikuu zinaendelea kutolewa kwa wagonjwa wote ambao wamepimwa na kuthibitishwa kuwa hawana ugonjwa wa kifua kikuu kwa dawa kinga zile za kifua kikuu. Aidha, kwa upande wa dawa muhimu za kutibu wafungwa na mahabusu zinategemea bajeti ya serikali, ambapo kwa mwaka 2023 na 2024 jeshi la magereza lilitenga shilingi milioni 115 na fedha hizo zimelipwa na kinachosubiriwa ni kupokea dawa kutoka MSD. Kwa upande wa chakula lishe, wafungwa na mahabusu wanapata mboga za majani kupitia mpango wa kilimo uliopo magerezani. Pia wanapata chakula cha ziada ili kumudu nguvu ya dawa wanazozitumia.